Ndio dira yake. Wanataka kuanza kusema wanaziuza na wao wenyewe ni wanazinunua. Ndio wanasema bunge isiliangalie. Ushuru vile vile wao wanaanza kuongeza ushuru bila kuuliza bunge. Lakini mambo ya kutoza ushuru walileta mapinduzi Amerika. Walisema no taxation without representation. No taxation without, no taxation without. Wakenya wamekataa kutoza ushuru bila idhini ya bunge. Wakenya wamekataa kukubali Ruto auze rasilimali yao bila idhini ya bunge. Rasilimali ya Kenya si ya Bwana Ruto na makalirosi yake. Mali ya Kenya, mali ya umma ya Kenya hawezi kuchukua na kupeleka kama mtu anapeleka mbuzi katika mnada. Tunasema no Bwana Ruto, no Bwana Ruto. Tunasema vile vile, na nimerudia kwamba sisi hatutambua Bwana Ruto kama rais wa taifa ya Kenya. Manake tuko na thibitisho ya kwamba hakushinda, alishindwa. Leo juzi mliona Bwana Ruto na Bwana Gachagua.